Wakenya wengi wakikosa matibabu licha ya serikali kuzindua mpango mpya wa bima ya afya unaoitwa SHA. Wengine wakiwa hawajulikani walipo licha ya serikali kukana kuhusika na utekaji nyara wa Wakenya, na wengine wengi wakiwa hawana ajira ilhali serikali imekuwa ikijipiga kifua kuwa imebuni nafasi za ajira nje na ndani ya nchi. Maaskofu wa Kikatoliki wameamua kutokaa kimya. Alhamisi, maaskofu hao walijitokeza kimasomaso kusuta serikali ya Rais William Ruto wakisema imekuwa ya uongo mtupu.
The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says.
Kando na kutaka serikali kuanza kusema ukweli, maaskofu hao wametaka serikali kulinda Wakenya jinsi katiba inavyoiagiza kutokana na utekaji nyara na mauaji ya kiholela, na pia kueleza kinaganaga wako wapi Wakenya waliotekwa nyara.
We cannot live in a country where human life is treated like the life of a chicken. This is what we are trying to raise. And we shall continue voicing this out, that the lives of people living within the borders of our country are protected as per the Constitution.
Masuala mengine yaliyoibuliwa na maaskofu hao ni ikiwemo swala la ufisadi uliokita mizizi serikalini, swala la serikali kupandisha ushuru, kucheleweshwa kwa uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya uchaguzi IEBC, pendekezo la kurefusha hatamu za uongozi, pamoja na vuta nkuvute serikalini waliosema imefanya Wakenya wengi kutoiamini serikali tena. Sio mara ya kwanza serikali ya Rais William Ruto imesutwa na kulaumiwa kwa kudanganya Wakenya, ila maaskofu wa kanisa la Katoliki wanataka iwe ni mara ya mwisho na kuirai serikali kuwajibika na kutimiza ahadi ilizowapa Wakenya wakati wa kampeni. David Muthoka, NTV, Nairobi.
Kumradhi kwa mchanganyiko huo wa taarifa hiyo ambayo nimekupa hapo. Ni makasisi wale wa Kikatoliki ambao wameusuta uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuwa wao ni waongo. Kulingana na maaskofu hao, Wakenya ndio wanaumia kutokana na uongo huo, haswa Wakenya wanaokosa matibabu hospitalini, licha ya serikali kutangaza kuwa imezindua mfumo bora wa afya Wakenya waliotekwa nyara, huku serikali ikishikilia kuwa visa kama hivyo havipo, pamoja na Wakenya wasio na ajira, huku serikali ikidai imetafuta nafasi nyingi za ajira ndani na nje mwa nchi. Taarifa ambayo umepewa na David Muthoka. Sasa nikupe hii taarifa ambayo nilikuwa nimekusomea hapo awali.